Bosi.
Mr. Ivan.
Naam bosi.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri bosi.
Vizuri. Mkeo naye anaendeleaje?
Naendelea vizuri kwa sasa, anaendelea vizuri sana.
Ya, vizuri sana. Kama anaendelea vizuri basi ni jambo la kushukuru, maanake sisi tunapenda mkeo awe na afya njema. Sasa Bwana Ivan,
Ndio bosi.
Nimekaa nikafikiria, nikagundua kwamba wewe ni mfanyakazi wangu bora sana. Alafu isitoshe tumekaa miaka mingi sana mimi na wewe tukifanya kazi kwa uaminifu sana.
Ndio bosi.
Hivyo nikaona imani yako iko vipi, kwa hiyo labda niseme tu
ile pesa ambayo nimekuazima sikudai.
sikudai hata shilingi 100.
Kweli bosi? Umenisamehe deni lote?
Nimekusamehe kabisa, hauamini?
Asante sana bosi.
Ule ulikuwa ni mchango wangu tu kwako katika kuhakikisha tunamtibu mkeo na anarejea katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, nimekusamehe kabisa. Kuwa na amani kabisa.
Asante sana bosi wangu. Nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Amina, amina, nashukuru. Kwa hiyo wewe tukutane tu kazini likizo yako itakapoisha, usijali.
Kuna siri zake, kila gumu nalopitia lina za shida
Haya bosi, asante sana.
Haya haya.
zake. Kila mwanadamu kwenye dunia anajali upande wake. Usijemwona mtu usoni ana furaha, kumbe moyo ana jeraha. Maisha yana siri nyingi, mikosi mabara, mioyo inaficha vingi. Oh.
Hapo sasa unaweza kwenda, ila zingatia masharti ya mkataba.
Wow. Mke wangu. Mbona upo hivyo? Eh? Wewe umepatwa na nini?
Mama.
Mama? Mama amefanya nini?
Eti naye amekubali kweli tuuze nyumba.
Hilo tu mke wangu. Sikiliza mke wangu. Nimepokea habari njema kutoka kwa Bosi Simba. Bosi Simba amenipigia simu, ameniambia ametusamehe deni lote analotudai.
Hmm?
Hey.
Unasema kweli?
Ametusamehe. Relax mke wangu, usilie. Hatudaiwi tena.
Kwa tuuze tena nyumba.
Hatuuzi.
Sawa.
Njoo mke wangu.
Usijemwona mtu usoni ana furaha, kumbe moyo ana jeraha. Maisha yana siri nyingi, mikosi mabara, mioyo inaficha vingi. Oh.
Mume wangu. Unatafuta nini?
Mke wangu, kuna waya fulani nautafuta, natumiaga kule ofisini.
Mimi sina kuwekea vitu vyako jamani. Mshike mtoto nikusaidie.
Okay, asante. Yeah. Toto. Jambo.
Niko poa.
No, no.
Yeah. Yaani umenisumbua, umenitoa jasho.
Pole.
Haya bwana. Okay. Sasa mimi natoka.
Haya, kazi njema.
Nenda ofisini. Nakupenda.
Nakupenda pia mwanangu.
I love you.
Hello.
Mama, shikamoo.
Bana, habari sisi jambo?
Jambo za huko nyumbani.
Nzuri za wewe?
Ah, mimi salama kabisa. Sijui nyewe.
Niambie mrembo wangu vipi?
Ah, kuna kitu mama nataka nikuletee na karatasi zangu hapa. Nataka unihifadhie lakini asijue mtu yoyote.
Karatasi za kitu gani yani?
Kawaida tu mama, nataka tu unihifadhie lakini hata baba yaani mtu yoyote zaidi yako wewe mwenyewe na mimi tu.
Najua ningejua ingekuwa vizuri zaidi kwa sababu nyewe mabinti mna mambo yenu ya siri siri, ikawa na mambo mabaya baadaye.
Hamna mama, usijali. Za kawaida tu. Sema sitaki tu watu wajue.
Yaani wewe ungeniambia nidokeze basi.
Nikija huko tutaongea.
Sasa mimi nyumbani sipo, nimesafiri alafu sijaaga, sijakuaga. Mimi nimekuja huko kijijini kwa bibi, kwa nani, kwa babu. Tunakumbuka kuna ile sehemu babu alinipa ya kulima ile imevamiwa. Kwa hiyo sasa ndio nimekuja kuiangalia.
Lakini vipi?
Ndio hivyo yani, ndio tunapambana hivyo. Yeah, napambana pambana ili nione yani, kwa sababu unajua watu wakishavamia sehemu yako hiyo ni ngumu sana kuipata.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sasa nyumbani uko dia mdogo wangu. Uende nyumbani labda, lakini na yeye mwenyewe asijue, ingie chumbani kwangu, kabatini kwangu, hifadhi, afu toa ufunguo wa kabati uhifadhi sehemu, afu utanipigia uniambie umeweka wapi.
Haya, sawa.
Mimi nitakuja kuhamisha, yani uniambie yani kabisa iko mazingira gani, yani bahasha iko kwenye nini, nikija nitakuja kuihamisha mwenyewe. Ila funguo za kabati zitoe.
Haya, sawa.
Haya, sawa mwanangu.
Haya, msalimie babu.
Haya, na wewe wasalimie huko.
Utuletee na zawadi.
Mioyo inaficha vingi. Oh.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Habari ya uzima?
Salama za hapa nyumbani.
Salama kabisa, karibu.
Asante, nimefurahi kukuta, maana sikutegemea kama nitakukuta, maana nikajua labda umeenda kanisani au huduma nyumba kwa nyumba.
Hapana, sijatoka siku ya leo kwa sababu nipo kwa maandalizi ya safari.
Ila baba, mimi nina shukrani zangu kwa sababu yale maombi uliyoniombea Mungu amejibu, tena amejibu kwa moto. Ndani ya wiki nimepata kazi na kazi nzuri.
Oh, haleluya.
Mungu akubariki sana baba.
Amina. Mungu tunayemtegemea siku zote ni Mungu mtenda miujiza. Na kipindi ninakuombea hichi kitu nilikiona, nilitegemea kipindi nakufanyia maombi kwamba kitu utakachokipata kiwe ni kitu kikubwa sana tofauti na hicho ambacho umekipata leo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hakikisha unatenga muda wako mzuri wa kumshukuru Mungu wako kwa hichi ambacho amekitenda leo kwenye maisha yako.
Ila pia baba, nilikuwa nina ombi moja, nina sadaka ya shukrani, ila ningefurahi sana ungekuja kuchukua kwa nyumba.
Manzeri kaya libandere kabadia estelike kandele baya stelika. Sawa, nimekuelewa. Unaweza ukaenda, nikirudi safari tutaona.
Kidogo tu, yaani mara moja tu nakuja nakupatia tu sadaka yako, hivyo nimebarikiwa ungekuja kuchukulia kwangu baba.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza ukaenda. Nikirudi safari tutafanya nilikuomba. Binti, Nimekwambia unaweza ukaenda. Nikirudi kutoka safari nitaonana na wewe. Unaweza ukaenda.
Stop. Unajua kama hauzingatii au fuatilii muda, basi huwezi kufanikiwa katika maisha yako. Nilikupa kazi ya kufanya ndani ya siku 3 tu, lakini sasa unakatika mwezi na hakuna kinachoeleweka. Unanijua vizuri, waga sipendi masiala katika mambo yako. Kama umeshindwa niambie nimeshindwa, sawa? Sina muda wa kupoteza tena katika hili. A, E, I, O, U. Kuna ambacho nimesahau? Sema.
Ni kweli mkurugenzi wangu, wale vijana ambao niliokuletea siku ile wamesema hawezi kuifanya hii kazi.
Stopa. Wewe mwenyewe uliwaleta wale vijana kwangu, ukatamba, ukajinadi, ukaniaminisha kwamba wale vijana washoka, majemadari wa vita. Kwa hiyo walikuwa wananijaribu, si ndio? Sasa kama wameshindwa kufanya kazi, ina maana hata wewe mwenyewe kufanya hii kazi huwezi.
Mimi naweza bosi wangu.
Unaweza, ila
Nahitaji nafasi nyingine. Kuna kikosi kingine nimekipata ambacho chenyewe kipo tayari kufanya hii project.
Stopa, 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 stopa. Sitaki kubabaishana. Sawa? Nilishakwambia mtu yeyote ambaye ataleta masala katika kazi yangu, akileta ujinga, sitamwonea huruma. Dakika 2 tunampoteza. Wako wapi?
Kwa sasa wapo katika shughuli zao ndogo ndogo, ila nakuahidi kesho asubuhi nitakuwa nao hapa.
Kesho. Ina maana nizidi kupoteza muda na mengi sana ya kufanya Stopa. Sio kukusubiri wewe tu, na mambo mengi ya kufanya. Nakupa nafasi moja ya mwisho. Ukichezea hii nafasi utapotea Stopa. Nitakupoteza. Toka. Stopa. Toka!
Benson, mambo vipi?
Jambo kaka. Safi mzima.
Safi.
Ehe. Za masiku.
Jambo. Safi.
Wewe umepotea sana ndugu yangu. Ehe.
Wewe acha tu mwanangu.
Shida nini tena?
Mimi nipo.
Alafu umepungua sana. Shida nini tena?
Ni kweli rafiki yangu.
Ehe.
Kuna stress fulani hivi nilikuwa nazipitia hapo nyuma. Si unakumbuka ile issue ya deni nilokuambia lile nadaiwa?
Nini? Vipi tena? Mbona silikumbuki kwanza?
Benson. Ukumbuki ile issue niliyokuambia inahusiana na ile deni ninalodaiwa?
Ah, lile la mzee lile.
Yeah, hilo hilo ni shangaa unasahau tena.
Nilisahau ndugu yangu, mambo mengi.
Najua kama jambo sio la kwako mtu hawezi kuitilia maanani.
Wewe usifanye hivyo. Ila tu nilipitia na mambo mengi basi. Vipi lakini?
Shwele deni mwanangu.
Ehe.
Mara mwisho tulikutana nikasema kwamba nikakushirikisha nikakupa mawazo kwamba nataka niende nikauze nyumba.
Ushauza tayari nyumba au bado?
Nimeuza wapi mwanangu?
Shida nini tena?
Shemeji yako hataki kusikia hicho kitu.
Kwa nini sasa?
Ah, si unajua wanawake na nyumba tena. Nimebembeleza, nimebembeleza, hataki kusikia mwanangu.
Ehe.
Sasa wakati tunaendelea na ule mzozo kuhusiana na hiyo issue, kuna simu ilipigwa ya mama yake.
Eh. Eh, eh. Ehe. Ehe.
Akapokea. Mama yake kumbe alikuwa anamuita nyumbani kwao.
Eh, shemeji sasa. Eh.
Mimi nikabaki nyumbani nasikilizia labda kuna issue anaenda kuongea au anaenda kumshirikisha kuhusiana na hiyo issue ya kuuza nyumba.
Yeah. Yeah.
Nikawa na mawazo kwamba labda anaweza mama yake akatupush kwenye ile deni.
Yeah. Yeah, yeah.
Baada ya dakika kadhaa hivi nikapokea simu kutoka kwa bosi Simba.
Ehe.
Anambia Ivan, kuanzia leo nimekusamehe kabisa deni lote ninalokudai.
Eh. No. Ase, kama kuna mtu wa bahati hapa duniani wa kwanza ni wewe ndugu yangu.
Kusamehewe deni ni bahati.
Ah, we ni bahati kubwa sana bro. Milioni 5. Alafu mtu anakusamea bure hivi hivi tu.
Unajua Benson, mimi siamini kama kweli yule mzee amenisamehe.
Vipi lakini shemeji anajua hili jambo kwamba bosi kakusamea?
Ah, baada ya muda kidogo, wakati nimemaliza kuongea na bosi Simba, mke wangu aliingia.
Ehe. Yeah. Eh.
Nikamshirikisha, nikamwambia bwana, bosi Simba kanipigia simu ameniambia amenisamehe deni lote analodai.
Eh, eh, eh. Ehe.
Ashangaa kwanza, hata yeye hakuamini. Lakini baadaye kashukuru kweli, kwa sababu anajua kabisa nyumba tena haiuzwi.
Eh.
Amefurahi.
Ase, kweli Mungu yupo. Nakwambia.
Kwa kweli.
Eh. Sasa kaka, mimi naenda hapo Magengeni, nataka nikanunue vitu vingine hapo Magengeni.
Okay.
Eh, kwa hiyo tutawasiliana basi baadaye.
Basi poa.
Eh, tutashikiana basi.
Poa mwanangu. Haya poa.
Anajali upande wake, usijemwona utu usoni anavura, kumbe moyo ana jeraha. Maisha yana siri nyingi, mikosi mabara.
Sasa wanangu, sikilizeni, sio mshua tena atoke mwanzo kuongea ongea, sijui mmenielewa. Hapa mimi kwa mshua wangu niloelekeza kazi tunafanya sasa sita.
Lakini mzigo umetoa wa kutosha.
Wewe kazi hujafanya ndugu yangu, unaulizia pesa.
Stop. Hao ndio wafanyakazi wenyewe.
Ah, ni kweli hawa ndo wale vijana ambao nilikwambia wanaweza wakafanya kazi. Oa, kazi kazi. Kazi kazi wanangu.
Okay, sawa. Kwa vile wanasema usimdharau mtu ambaye humfahamu. Kwa hiyo nitaona utendaji wao. Vijana, mpo tayari kwa kazi?
Tuko tayari.
Vizuri sana. Umeona haya maji? Basi mimi roho yangu safi kwa mtu yoyote ambaye atafanya kazi yangu vile ninavyotaka mimi. Ila upande wa pili, roho yangu ni nyeusi sana kama ile shati ambayo nimeivaa. Dakika moja, sekunde moja, sioni hatari kutoa uhai wako pale tu utakapoenda kinyume na kazi yangu. Mmenielewa? Mko tayari kufanya kazi?
Tuko tayari.
Vizuri sana. Stop.
Ndio.
Utaratibu ni ule. Nitakuletea mtu ambaye atapa mafunzo mazuri sana wa vijana kwa ajili ya kazi. Na kutakia kazi njema.
Asante boss. Sikiliza sasa. Mkurugenzi, sijui mmenielewa. Mkurugenzi mmemuona. Mimi mkurugenzi wangu ana roho mbaya. Sijui mmenielewa. Hapa kazi kazi. Hapa hamna kuweka kikao tena. Shit.
Kwani kesho unaingia kazini saa ngapi?
Naingia asubuhi, japo kuna mtu aliniomba niingie zamu ya usiku.
Eh.
Ila nahisi nitaingia asubuhi sababu mpaka sasa hivi hajanipatia majibu yoyote.
Lakini unavyoona mimi nitapata kweli kazi hapo hospitalini kwenu?
Hey, si Daktari Radi yule jamani.
Dokta wa nini?
Ni dokta katika hospitali ninayofanya kazi.
Ah.
Mm. Watu kampe haya au?
Aya, sawa.
Dr. Radi, kumbe upo hapa.
Ah, kweli karibu.
Asante, mbona uko peke yako?
Ya, huwa napenda sana mahali ambapo pametulia, kwa hiyo na fresh akili. Ya, karibuni.
Asante, naona washangaa sistangu huyu.
Ah,
Eh, anaitwa Pamela.
okay.
Dada, huyu ni dokta katika hospitali ninayofanya kazi, anaitwa Dr. Radi.
Nashukuru sana kukufahamu Dr. Rabi.
Asante, hata mimi nashukuru kufahamu.
Hapo nakumbuka nilikwambia na dadangu pia amesomea unesi, ndio huyo hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo familia yenu nyinyi wote matabibu. Okay. Niambie.
Safi.
Sawa. Ah, mnakunywa vinywaji gani?
Hapana, yaani mimi si hapa hata tukae muda mrefu, kwa naenda hapo sokoni.
Kweli? Okay.
Siku nyingine, asante.
Sawa.
Tutakunywa siku nyingine basi.
Ah, karibu sana.
Basi salama.
Haya, ngoja si twende tuwai hapo sokoni.
Mm. Ah, sawa.
Nafikiri kesho tutaonana kazini kama kawaida.
Sawa, hamna shida.
Haya, ubaki salama.
Ah, sawa. Okay.
Haya, kesho dokta.
Sawa.
Ah.
Haya maisha tunapitia, kila mmoja ana siri zake, ila masikini
Ina maana kila siku naongea nawe kuhusu swala la nani la haki yangu ya ndoa. Ina maana wewe unalichukuliaje?
Nitakapojisikia kukupa haki yako ya ndoa nitakupa. Kwa sasa hivi nina mawazo mengi sana, sijisikii kufanya kwa kitu, niache.
Sitaki.
mwanadamu kwenye dunia anajali upande
Unanichelewesha, nina mengi ya kufanya, niache nikafanye kazi. Sio nakaa kuwaza wewe tu, wewe nani?
na furaha.
Mume wangu, mbona unanifanyia hivyo?
Nakufanyia nini? Nina mambo mengi sana ya kufanya. Siwezi kukaa kukusikiliza wewe tu upuuzi wako ambao hauna maana yoyote, sawa? Niache niondoke.
Mume wangu, usinifanyie hivyo.
Nakufanyia nini? Unataka nini? Eh?
Hebu nione basi hata huruma tu.
Huruma ya nini? Auli?
Kwa nini nimependa kuwa hivi?
Auli? Eh, auli sehemu nzuri. Wewe umekaa kama pango ambalo halina faida kwangu mimi. Unataka nini? Niache.
Hebu ajifikiria kila siku wewe kazi kazi na wewe. Hunizingatii kabisa, yani sijui unanionaje humu ndani. Yaani hata ni tukilala hivi, mume wangu basi geuka hata tufanye hivi, wewe hutaki. Unafikiria nini?
Hivi wewe kuna uwezekano kila siku, sawa, ukawa unaenda kupanda mbegu juu ya bati hali unaona kabisa hapa siwezi kupata mavuno aina yote. Ndivyo ulivyo kwangu, hauna faida kwangu, hauna mazao kwangu, hauna matunda kwangu. Yani upo upo tu, yani kama maua ya plastiki humo ndani ambao ukiyafuta vumbi yanang'aa, ukitoka majani ndio wewe, ukitoka nje mwanamke mzuri safi, bonge la mke wa mtu, lakini boksi tupu halina faida ndani yake.
Kwani mimi nilipenda kuwa hivi?
Aha, kumbe unajua tatizo lako ni nini vizuri sana. Sasa mimi siwezi kupoteza mbegu zangu, sawa? Ukiona umefika wakati ukajiona kuwa unaweza kubeba mimba ukapata mtoto utaniambia, lakini kwa sasa hivi sahau, hutopata kitu chochote kwangu zaidi ya ukiumwa nitakutibia, chakula kikisha nitanunua chakula, utalala sehemu nzuri sana, lakini mengine mama,
Kila gumu nalopitia linazaa shida zake. Kila mwanadamu kwenye dunia anajali upande wake.
huwezi kupata. Nina mengi ya kufanya. Niache wewe, niache.
Usijemona utu usoni anavura, kumbe moyo na jeraha. Maisha yana siri nyingi, mikosi mabara, mioyo inaficha vingi. Oh.
Hello.
Halo Mr. James.
Mr. Junior. Mambo vipi?
Ah, salama kabisa.
Samani, Tunaweza tukaonana kwa muda huu?
Bila shaka tunaweza tukaonana.
Sawa. Kuna mahali nipo hapa. Unaweza ukaja na maongezi kidogo na wewe.
Ah, sawa, nitumie location nakuja hapo sio?
Okay, nakutumia basi location.
Ah, sawa sawa.
Haya, asante.
Sawa.